Tunatambua wako wafanyabiashara wasio waaminifu wametengeneza crisis kwamba kuna upungufu wa sukari. Upungufu wa sukari, serikali ishachukua hatua za kuleta sukari ya ziada kufidia lile gap. Kwa hatuna sababu ya kumuuzia mwananchi sukari 4500 wala huna sababu ya kumuuzia mwananchi sukari 4000. Sisi kama serikali ya mkoa tutachukua hatua, lakini pia nichukue nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Tanga kufanya hili zoezi ambalo tumelifanya la kupita duka kwa duka, soko kwa soko, kuhakikisha kwamba bei anayouziwa mwananchi inaendana na bei elekezi. Lakini jingine ambalo nataka niseme, wananchi ambao watauziwa nje ya bei elekezi ni muhimu kutoa taarifa kwa vyombo vya serikali au mamlaka za serikali zilizo karibu ili tuweze kuchukua hatua. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kusisitiza kwamba itaendelea kuwasimamia walaji, lakini wakati huo pia itaendelea kuwalinda wafanyabiashara wafanye biashara zao kwa kupata faida iliyo ya haki.
Yaani sisi tunachokiomba, shida bei elekezi wala sio shida, ipatikane, lakini kule inapopatikana inapatikanaje? Kwa sababu kwa mfano kiwandani kuwa kuna ugarantii wa kuweza kupata huo uelekezi. Kuuza kwa elekezi wala sio tatizo. Sisi tumeweza hata kuuza kwa bei, ni kama hata kwenye mafuta, I mean diesel na petrol, unanunua juu unauza chini, lakini kwa kuhakikisha kwamba kuna namna ambayo tunapata. Na kwa msaada wa serikali hiyo hiyo sisi tulifanikiwa.
Kuna watu wamenunua sukari asubuhi kwa bei iliyopo sasa hivi jana, na wanaenda kuuza kwa bei ya rejareja madukani. Hawa nao waendelee kuuza kwa bei ya 3200 wakati leo wamenunua kwa bei ambayo iko juu sana leo.
Maelezo aliyotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nimeelewa. Sukari ianze kuuzwa kwa bei ya jumla kuanzia kilo 2600 mwisho 2900. Kwa hiyo kwa mantikio tumeelewa na tutafanya kazi.